Shukran sana mtazamaji, leo hapa tuna wageni ambao watatusaidia kututoa taka za masikioni kuhusiana na mjadala mpana kuhusiana na gharama ya maisha. Tunaye seneta kutoka kaunti ya Narok, Ledama Olekina, asante sana kwa kuweza kufika. Na vile vile kwa upande mwingine naye seneta wa zamani wa kaunti ya Kakamega, lakini vile vile ni naibu kiongozi wa chama cha Ford Kenya, Mheshimiwa Boni Khalwale. Kama kawaida huwa ni shani na fahari kuwa nawe. Mwanasheria wetu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Joy Mdivo, asante sana kwa kuweza kufika. Tutakuwa baadaye kidogo na mbunge wa Kiharu ambaye atakuwa anajiunga na sisi, Ndindi Nyoro, ambaye tutakuwa tunazungumza naye. Pamoja na hayo yote, labda tu kabla hatujaingia katika mjadala wetu wa leo kuhusiana na nini kifanywe ili kupunguza gharama ya maisha, tuangalie tu matukio ya hivi punde kabisa. Umeona kizaazaa kilichozuka katika majengo ya City Hall. Joy, unazungumziaje masuala hayo?
Kwangu mimi naona kwamba ni siku ya huzuni kwa Wakenya kwa sababu Nairobi ndio mahali ambapo ungedhania kuna ustaarabu aina fulani. Hata kama kuna kizaazaa na kuna kukosana na kuzozana, kwamba watu wangetekeleza majukumu yao kwa njia ambayo angalau kuna heshima ya kiwango fulani. Kwa hivyo hao MC walikuwa washazungumza wakasema kwamba hawana imani na spika wao na wameanza utaratibu wa kumwondoa. Ingekuwa kwangu mimi, ingekuwa ni jambo la ustaarabu kufuatilia kuona kwamba mlichoamua kimetekelezwa kwa njia ambayo ina heshima, lakini maneno ya kuingia kuvunja milango, kutoleana kelele na vuguvugu na ni kitu ambacho hakileti picha nzuri sana. Na kwangu mimi, ukimuita mtu mheshimiwa, unataka pia yeye naye aonyeshe heshima pia kwa wenzake, hata kama mmekosana, mkosane kwa njia ambayo inaeleweka. Kwa hivyo kwangu mimi leo naona kwamba kidogo wameanguka mtihani, hata kama wana masababu yao, vile wamejitekeleza leo, vile wamejichukulia leo, si kwa njia ambayo ni inaniridhisha mimi.
Shukran sana Senator Ledama. Nyinyi katika bunge la Senate ndio wale ambao tunasema ni walinzi wa masuala ya ugatuzi. Haya ni mambo ambayo wengi wanasema yanatikisa ule mhimili wa ugatuzi. Wewe unazungumziaje kizaazaa hicho?
Ya kwanza kabisa swali ningependa kusema ya kwamba ikiwemo wale ambao wamekuchagua uwe kiongozi wao wamekosa what do you call it?
Imani.
Imani na wewe, basi inakubidi utoke. Elachi aligatuliwa na watu karibu 103, watu wawili hawakupiga kura na wawili hawakuwa. So ile ambaye Elachi angefanya kwa heshima ya ofisi hiyo ni kujiondoa, na hata kwa sababu hata akienda kotini hakuna ile solution ambayo atapata. Kazi ya assembly it depends on ile power ambaye umepewa kama speaker na wale ambayo wamekuchagua ambaye ni MCAs. Ukijaribu kujilazimisha hubaki kule, hata wakati zile mijadala ambayo inazungumziwa hakuna kitu ambaye kitaendelea. So ile mimi ningeomba Elachi ni kwamba ajiondoe kwa sasa hivi. Angekuwa anaketi pale anaanza kuzungumza, anaangalia ile contract yake ya miaka ile 5. Je, zile benefits alikuwa anapata ni gani? Ile njia ambayo ametimiliwa ni gani? Alafu aketi ukawaambia basi mimi kwa sababu mimi sina kazi nyingine, mtanilipa benefits zangu, mtanilipa mshahara wangu kwa hiyo miaka 5 alafu nitoke. Hiyo ndio mvurutano ambaye tungependa kuona, kwa sababu angekuwa anapigania haki yake kama mtu ambaye amepewa kazi. Ya pili pia ni lazima tuchunguze ya kwamba ni mambo gani yalifanya atimiliwe. Ni mambo ya ufisadi? Je, yeye alikuwa anajaribu kuzuia wao wasifanye ufisadi au yeye alikuwa katika ile mambo ya ufisadi ambayo wengine hawakufurahia? Kwa sasa Wakenya ni lazima pia waangalie kwamba wale viongozi ambao wamewachagua kule kama ma MCA na pia sisi kama kwa Senate lazima tutaangalia hii ikiletwa kwetu, lazima tuangalie kwamba je, wale watu ambao walimchagua wana imani na yeye? Ya kwanza, kama hawana imani na yeye, hakuna venye huyo Elachi ataweza kujilazimisha awe kiongozi wa watu ambao wamemkataa.
Labda nikusikize Mheshimiwa Boni Khalwale, wewe wakati ulipokuwa katika bunge la Senate ulikuwa mashuhuri sana, ndio wakati huo kulikuwa na kile kizaazaa cha Wambora na wenzake. Haya si mageni sana kwako, nazungumziaje?
Ukimulika haya yanayojiri, tetesi kubwa ambayo iko ni heshima. Heshima kwa katiba ya Kenya. Kulingana na katiba ya Kenya, kama Mheshimiwa Spika ambaye ni dada yangu mdogo angefikiria na akumbuke kwamba tuko na katiba, haya yote haingekuwa inafanyika. Ile kitendo imefanywa na members of the county assembly ilikuwa kulingana na katiba ya Kenya. Hiyo katiba ambayo inapatia wale waheshimiwa nafasi ya kumwondoa haimpatii spika kukimbilia katika mahakama ndio arudishwe. Hii ni mchezo yenye imeletwa vile tangu tuanze ugatuzi. Umesema mwenyewe kwamba tulipomuondoa Wambora tena alikimbilia katika mahakama na akakaa hapo kwa muda mrefu, na mwishowe mahakama ikakubaliana na seneti. Sasa upande wa Wambora ilifanyika kwa sababu yeye ni executive, ako mbali na county assembly. Kwa hivyo bunge, mahakama ilipompatia nafasi ya kurudi katika ofisi aliendelea na kazi. Sasa hii ya Beatrice Elachi, hata ikiwa atapewa orders za kusema kwamba arudi katika ofisi, hatakuwa na nafasi ya kukalia katika kiti ya spika ndio asimamie debate katika County Assembly ya Nairobi. So ile heshima yenye amenyima katiba ya Kenya ndio hiyo heshima MCAs wamemnyima leo.
Lakini wengi wanasema kwamba, na nikumbushe tu mtazamaji kwamba picha ambazo zinaendelea kukujia katika runinga yako ni picha ambazo za hapo awali kidogo, ambapo wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Nairobi waliingia katika ofisi ya spika wakati spika mwenyewe Beatrice Elachi akiwa ndani na wakitaka kumuondoa kwa nguvu baada ya wao kupiga kura ya kutokuwa na imani naye wiki iliyopita na kuamua kwa kura 103 kwamba hafai kuendelea na kazi zake kama spika. Wengi wanaona kama hawa ma MCA ni tishio kwa ugatuzi. Wengi wanasema ni rahisi pengine kuwa manipulate, ni rahisi pengine kuwakunja mikono na kuwataka wafuate mkondo fulani.
Bahati mbaya, kwa sababu ile yenye wamesema, ile yenye wametenda ni vile nimesema hapo awali kwamba ilikuwa kulingana na katiba ya Kenya. Wacha
Lakini kulikuwa na haja ya kwenda katika kiwango kama hiki ambacho tunakiona?
chenye kilisababisha hawa kufanya vile wanafanya ni vile Elachi aligaidi katiba ya Kenya na akakimbia kwa mahakama. Kama Elachi angekubali kwamba ameenda, hawa hawangekuwa na nafasi ya kwenda kumng'atua vile wanajaribu saa hii. Wakenya, nataka mkumbuke kwamba hili jambo la spika kuondolewa katika ofisi na members wa County Assembly limetokana na historical practice kuanzia 1947 wakati tulikuwa na bunge yetu hapa ya kwanza. Tumekuwa na clause ya kusema kwamba ukipata 75% and above una nguvu ya kumwondoa speaker. So wakati tuliandika katiba mpya, and I'm proud to have been one of them, tukasema hii ni kitu mzuri ikuje kwa county assembly, na tukasema hii kitu mzuri tena tutoe kwa bunge hii nguvu yenye tumepatia MCAs kumwondoa speaker, tena tupelekee wananchi wawe na nguvu ya kufanya kitu ambayo inaitwa recall clause, kwamba hata wananchi wanaweza fanya vile hawa wamefanya, wanaweza kumwita wamtoe kabla tamu yake itaisha, MCA ama member of the National Assembly and of the Senate. Hii ni sheria.
Ndio.
Kitu muhimu ni kwamba speaker yoyote, sio tu my sister Beatrice Elachi, ajue kwamba yeye hayuko a step above MCAs. Ukishateuliwa kama speaker, your title, official title, wewe ni MCA. Sasa Elachi alipotoka katika seneti akiwa mtu mkubwa kama senator, akasahau kwamba sasa ameshuka, yeye ni MCA. Akaingia County Assembly ya Nairobi akifikiria kwamba yeye ni mkubwa wao, ati yeye ni aliyekuwa seneta sasa amekuwa prefect hawa. Hapana, aliwacha cheo na ukubwa ya senator na akakubali na akashuka chini akawa MCA.
Kushuka chini.
Sasa hiyo ndio kitu inasumbua yeye.
Joy, wewe ni mwanasheria. Wengi wanasema kwamba hili suala liko mahakamani, kwamba tayari kuna agizo la mahakama ambalo linazuia MCA kuendesha mchakato wote wa kumtoa Elachi ofisini na kesi hiyo itaamuliwa hapo kesho. Kulikuwa na haja gani ya MCAs kwenda ofisini kufanya kile ambacho tumekiona badala ya kusubiri kesho?
Wajua ndo shida kukiwa na sheria mbili zinazofanya kazi wakati mmoja. Manake kwa Beatrice Elachi kwenda kwake mahakamani, alikuwa anajitetea yeye haki yake binafsi kama Beatrice Elachi na kama spika wa bunge la Nairobi. Lakini hawa MCA katika kuketi chini na kuchukua hii kura, pia wao walikuwa wanatekeleza majukumu yao na wako na nguvu ya kusema kwamba vile seneta amesema, sisi hatutaki kuongozwa na huyu, kwa hivyo tunamtoa kwa hiyo kiti. Wana hata hiyo kiti yeye kupata, kulikuwa na kura katika hiyo hiyo chamber, na wao ndo wakaamua kwamba oh, spika wetu atakuwa ni fulani. Katika jambo hili unaona kwamba pia kuna umoja kati ya MCA wa kutoka pande zote za kisiasa, na wamefanya kazi katika kushirikiana na wakasema kwamba katika jambo hili tunasimama pamoja. Kwa hivyo kisheria wote wawili wako na mahali pa kusimama na kujitetea. Shida ni kwamba hata ukienda mahakamani, na ndio point imefanywa hapa awali na lazima nisisitize, hata akienda mahakamani na mahakama iseme kwamba basi utaendelea kushikilia wadhifa wa seneta mpaka tumalize kesi hii, atatekeleza vipi majukumu yake kama wale ambao anaenda anajaribu kufanya kazi nao tayari wamekataa? Maanake hata wacha vituko ambavyo tumeona leo, wangeenda chemba wafike waamue, kila akisimama kuzungumza ni kelele, ni vurugu, ni wanaweza kufanya vitu vingi kufanya kwamba utekelezaji kazi
Lakini Joy, kuna wale wanaamini kwamba ikiwa kama hali itakuwa hivyo, basi watu wengi wanaweza wakawa wanatumia mwanya huo kutumia pengine wawakilishi wa wodi kufikia malengo yao, kumtoa gavana, kumtoa spika.
si mwanya, ni njia ambayo wamepewa, na hata governor anaweza kuwa impeached na MCAs wake.
Hilo kuna sheria ambazo pengine zimewekwa kuhakikisha kwamba hayo mamlaka ambayo yamepatiwa na katiba imepatia mamlaka wawakilishi wa wodi. Kuna sheria ambayo pia inamkinga pengine gavana au spika ili mamlaka hayo yasitumike vibaya.
Naam. Yatumika vipi vibaya kama wale ambao mmewapatia kazi mnajua kwamba wana ari na wana heshima ya kutosha kutekeleza majukumu yao?
Kwa sababu kwa mfano Joy, kwa mfano kuna wengi wanasema hivi Joy, kuna wengine wanasema hivi kwamba kama mimi simpendi Joy, mimi ninaweza kuamua kwa uwezo wangu aidha wa kifedha au ushawishi wa kisiasa ni walete MCA pamoja, nimwambie nitoleeni Joy.
Because Ni kweli kabisa, na hilo ni jambo ambalo kwangu mimi ni udhaifu katika sheria yetu, kwa sababu MCA ndio wana nguvu nyingi sana za kumtoa spika wao na pia za kumtoa gavana, wakiamua kwamba wanachukua kikao na wametafuta vijisababu. Shida ambayo iko sasa ni kwamba nilisema hapo awali, Madam Elachi ana nafasi kisheria kwenda mahakamani, lakini pia ma MCA wana nafasi ambayo wamechukua kisheria. Na kwangu mimi naona kwamba hata mahakama ikimpatia wadhifa wa kuendelea kama spika, ni jambo ambalo kwangu mimi ni kazi ya kuosha kuku miguu, manake hatatekeleza jambo lolote kama spika hata akipewa hiyo nafasi.
Sasa tulikuwa na jambo ambalo unataka kuongeza, ndio?
Mwenzangu amezungumzia kuhusu ile procedure ambaye inapitia. Ukiangalia katika katiba ukurasa wa 178 inaonyesha kwamba katika kila county assembly kutakuwa na speaker na deputy ambaye atachaguliwa speaker. Na pia hivyo inasema bunge itatoa sheria ile ya kufanya nini, ya kuweza kutoa ile njia ambaye speaker atatolewa ama hawezi tolewa. Na umeuliza swali moja, umeuliza dadangu swali moja, kuna vile ambavyo anaweza kujikinga aweze kutolewa? Hiyo sheria imemkinga yeye mwenyewe, kwa sababu hii sheria imesema lazima watu 75% waweze kupitisha nini, hiyo resolution ya kumtoa, hiyo motion. Na pia wakati wamepitisha ile resolution, hiyo motion, kabla hiyo motion ijakuwa debated, lazima yeye kama mwanasheria nini, kama speaker apatiwe nafasi ili aweze kujitetea kusema mimi nisitolewe kwa sababu mimi haya mambo sijayafanya. Ile jambo ambayo tungekuwa tunazungumzia hapa ili ndio tuweze kuwaeleza Wakenya ile namna ambaye speaker yote anaweza tumia, kwa sababu kuna jambo moja umesema ambaye imenistua mimi ya kwamba pengine hii inaweza abusiwa na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Hiyo si ukweli, kwa sababu sheria inampatia nafasi aende ajitetee kule, aseme msinitoe jameni, kwa sababu mimi sijafanya haya ambayo mnafanya nini, mnanipatia. Lakini wakishapitisha hiyo resolution na atolewe, na hiyo iwe debated, na hiyo kura ipigwe na atolewe, ana siku 2 tu aweze kuandikia speaker wa Senate ya kusema sasa County Assembly ya Nairobi haina speaker. So hiyo ndio jukumu lazima tuangalie. Je, hiyo process ilifuatiliwa?
Kama Elachi yeye kama Mkenya, na hii ndio uzuri ya demokrasia. Demokrasia ni kitu ambayo inakuumiza na inakusaidia. Kama yeye anafikiria kwamba hiyo procedure haikufuatwa, basi ako na haki ya kwenda kotini. Na hata akishaenda kotini akirudi, basi hao watarudia tu, wafuate ile sheria. Wa kotini kwambia mkupitia ile njia ambayo inafaa mpitie, basi wataregea tu na watapitia na basi watamtoa. Yangu ni kumwomba dadangu Elachi ambaye namheshimu sana, ajiondoe kando, apatie watu wa Nairobi. Siasa za County Assembly ya Nairobi ni siasa ambazo hutakiwi kuchezea hivi hivi. Ni vitu ambaye kuna moto hapa, kuna joto. Mahali yote ambaye kuna fedha mingi, si mahali ambayo unatakiwa kuwa na nini na mchezo kama hiyo. So ile mimi ningeomba ni kwamba aangalie hizo katika zile standing orders zao. Standing orders imesema vipi? Sheria ile county, I think County Government Act imesema vipi? Na katiba imesema vipi? Akiona kwamba nini ile haki yake kama Mkenya imekuwa abused, basi ako na right ya kwenda wapi? Kotini. Lakini kama ametimiliwa na wenzake ambaye wamemchagua awe kiongozi wao, itakuwa ni vigumu sana kuendesha kazi yake.
Itakuwa vigumu hata kuendesha kazi. Asante sana. Nataka tusipoteze muda mwingi sana katika masuala haya, na kwa sababu tuna mjadala wetu ambao ni mkuu leo wa gharama maisha. Lakini kama tulitazama sote jana, tunaona kwamba kulikuwa na fujo tena katikati mwa jiji la Nairobi, matatu, wahudumu matatu, hata kiwango cha gari la polisi kugongwa. Tupate picha hizo kwanza, alafu nipate maoni yenu kuhusiana na hilo. Na mtazamaji, bila shaka ni yale yaliyojiri jana katikati mwa jiji la Nairobi, wenye matatu wakifanya mbwembwe zao hapo, kiasi kwamba tayari kulikuwa na hofu ya kutokea hata maafa. Ukiangalia jinsi magari hayo yalivyokuwa yakipelekwa, ilikuwa ni tishio kubwa sana hata kwa usalama wao wenyewe. Joy, tumerudi katika siku za giza, siku ambazo uchukuzi wa umma ulikuwa hauna nidhamu kabisa. Manake tangu kuingia marehemu Michuki kulikuwa kunaonekana kama kumeingia hali fulani ya utaratibu. Kidogo kidogo tukaanza kutoweka katika utaratibu huo. Wewe unahisi vipi? Unazungumziaje picha kama hizi?
Waona, ukiona watu wana the confidence ya kufanya kitu kama hiki, na kuna afisa wa polisi, kuna maneno mawili na wazia. Mwanzo, aidha hii matatu tunaona hapa wenyewe ni hawa wa polisi au watu wengine ambao hawawezi kushikwa ovyo ovyo.
Heri tu.
Ndio kwa maana vijana wana hiyo confidence ya kufanya upotovu wa nidhamu aina hii. La pili ni kwamba sisi kama wananchi siku hizi tuko na upotovu wa nidhamu wa hali ya juu, kwamba ni rahisi sana kupata vitu kama hivyo vikitendeka, na watu hawana, ni kama ambaye tumetoa, kuna kitu ambacho tuliachana nacho, na unaona watu wanafurahia kitu kama hichi. Umezungumza kwa kweli kwamba tunakumbuka si kitambo sana kuna mashabiki wa Gor Mahia ambao walianguka kutoka mtokaa ikipelekwa njia kama hii, wakatoka juu, maana walikuwa wameketi juu ya mtokaa, wakaanguka wakafa. Ni kitu ambacho sijui mbona hatuoni kama sisi wenyewe tunajidhuru kwa kutoka nidhamu aina hii. Hawa watu walikuwa na safari ndefu ya kwenda mpaka Meru, lakini hivi ndivyo wameanza safari. Mwenye kuendesha gari mimi nikimwangalia ni mtu ambaye pengine hayuko na akili zake timamu, manake hivi anavyofanya ni vipi? Kwa hivyo ni kitu ambacho kama sisi kama jamii, hata vile MCA wamejichukulia leo, kuna upotovu wa nidhamu fulani ambayo Tunahitaji kama Wanakenya tujichunguze tuone ni wapi tulipoteza mfumo jamani.
Mheshimiwa Khalwale, nini hicho ambacho unadhani Joy anasema tumekiachia tu, sasa tumekuwa hatujali wala hatubali mpaka tumefikia kiasi hiki?
Ninakubaliana na yeye, lakini ningependa kuongeza tu shida kubwa ambayo iko wakati huu. Tuna culture mpya yenye inaitwa kwa kimombo culture of impunity. Mtu anaona naweza fanya chochote, hakuna kitu nitafanywa. Hawa watu wenye unaona kwa runinga, those are criminals. They are breaking traffic offenses, all manner of offenses put together. Lazima Ministry of Interior Security ikubali kwamba wako na kazi ya kufanya. Ikiwa Michuki alifaulu, inamaanisha mtu mwingine anaweza kufaulu. Hii magari yenye inaitwa matatu Nairobi, majority wenye wanafanya hii biashara ni polisi. Wakati utaona polisi wamenunua pikipiki ya bodaboda waweke kwa barabara hapa Nairobi, ndio bodaboda nao tena watakuwa nao second level ya hii impunity yenye tunaona. Ni kweli kwamba hawa wenye wanafanya hii maandamano wana haki yao ya kikatiba kwa sababu wako na freedom ya kufanya maandamano, lakini lazima wakati wanaruhusiwa kufanya maandamano iwe clear kwamba kuna vile vitu wenye wataruhusiwa wafanye na vile hawastahili kufanya. All these are criminal activities.
Mheshimiwa Ledama.
Maoni yangu ni tofauti kidogo. Maoni yangu ni najaribu kutazama venye maisha imekuwa magumu Kenya hii. Wakenya wengi hawana kazi. Vijana wengi wale ambao wanafanya hiyo kazi wanaenda kufanya hiyo kazi out of frustration. Swala ile ambayo tungetakiwa tujiulize ni kwamba wakati ile wa enzi za Moi, wakati ulikuwa na shida kubwa sana katika nchi hii, ni nini ambacho serikali ambazo zilikuja baadaye zilifanya? Ipasa Mheshimiwa Khalwale akazungumzia kuhusu sheria zile ambazo ziliwekwa na Michuki. Ni nini, nidhamu gani iliingia katika barabara ambaye tunajua kweli maisha imekuwa magumu. Kijana anamaliza kidato cha 8, kidato cha 12, anatoka anakwenda kutafuta kazi kwa kazi ya kuwa makanga.
Matatu ndio.
Mimi blame naweza kumblame hata rais wa nchi hii kwa sababu yeye mwenyewe ali accept ile graffiti, ali accept, alikubali hii madecoration hii ambayo imepakwa kwa hii magari yote, ambaye hapa hivi ukijaribu kuangalia kwa mashule zote yote, Interior Ministry sasa imesema nini, tunaweka inakuwa nini, yellow yote yote inakuwa ya kijani kibichi. Ukijaribu kuangalia kwa hii magari, nakumbuka wakati nilikuwa kijana mdogo, kuna magari ambayo iliakishia ile mwenendo ile mzee Moi mataa, na wakati hiyo hiyo ikakuwa ni vita, hiyo mataa yote ikatolewa. Sasa ni lazima tujiulize, je, suluhisho ile ambayo tutaweka katika barabara zetu, angalau kwanza barabara za hapa Nairobi, ni magari gani ambayo yatakubaliwa iingie hapa? Na hiyo magari ambayo itakubaliwa ingie katika hii street ya Nairobi zitapitia njia gani? Zitakuwa gari ya aina gani? Kwa sababu kwa sasa ukianza kutengeneza gari na uongeze hizo all those accessories, inasaidia hata watu wapate mawaidha kidogo ya ile kuanza kuburudika na magari yao, kurukaruka kule. Hiyo ni jambo la kwanza. So lazima tujiulize, je, wakati wa siasa ni vizuri tukizingatia sheria ama ni vizuri tukirelax kidogo ili tuweze kuappeal to the masses? We have to differentiate the two. Na kwa sababu lazima kila kitu, choices have consequences. Na venye tunaishi sasa, venye gharama imekuwa ngumu, watoto wamalizi shule. Leo hii ni kuna msichana mdogo alinipigia simu kutoka Kilgoris, analia. Ako form 4, ako nini university, fourth year. Ameshindwa kabisa kumaliza kwa sababu hana hela za kulipa. Hiyo ndio jukumu ambayo tungekuwa tukijaribu kuangalia hawa watoto wetu, kwa sababu ukiangalia wale watoto ambaye ni makanga kwa hiyo magari ni watu ambaye ni werevu sana. Kama wangepatiwa nafasi waendelee wajimudu kimaisha, hatungekuwa tukiona hiyo ukosefu wa nidhamu.
Mambo kama hayo. Asante sana. Jibu ni kidogo kabla ya kwenda mapumzikoni ndio.
Niongezee kidogo. Yes, kuna jambo ambalo ningependa kuongeza mbali na nidhamu, ni ile state of mind ya Kenyans at the moment.
Yes.
Michuki alifaulu kwa sababu serikali ya Kibaki ilikuwa na goodwill Across the board.
From the people.
Wakenya wengi sana walikuwa wanamchukua Kibaki kama rais wao. So mawaziri wa Kibaki walikuwa wanaheshimiwa kwa sababu ya rais. Sasa ukiangalia hii matatu na uone mambo ambayo inafanyika ndani, matatu inakaa kama ni disco.
Yes.
Kuna watoto wanatumia madawa ya kulevya hapo ndani.
True.
Kuna wasichana wenye wanakuwa raped kwa hizi matatu usiku.
Kwa hiyo magari. Yes.
Kwa hiyo kuna hali fulani hiyo
Culture.
Yes, imepotea mpaka just one minute, one minute.
unayosema goodwill imepotea kidogo kutoka serikali. Sitaki nikukate kauli kidogo.
Lazima tuwe na jibu kubwa, na jibu ni moja tu.
Aha. Aha.
Serikali ya Kenya lazima ilete kitu inaitwa rapid mass transit equipment.
Aha. Aha. Asante. Nataka tuende katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa, mtazamaji, ambapo tunaarifiwa kuna kamati ya bunge inaendelea kuzungumzia masuala ya bajeti na kuangalia ni namna gani serikali inaweza ikapunguza gharama katika baadhi ya wizara ili kuhakikisha kwamba mzigo wa maisha kwa wananchi, mzigo huo unakuwa ni mwepesi kidogo. Tusikize.
Question of blame. And mind you, the issues at hand are issues to do with revenue and taxation, and those are matters under the purview of the Finance Committee, not the Budget and Appropriations Committee. Therefore, and we are not saying that the Finance Committee is to blame. We're just saying that taxation matters, revenue raising measures are measures that are done by the Finance Committee, who were the owners of the finance bill on the floor of the House. We did our bit in terms of approving the approved budget way back in June, and we finished with that. Kuisha.
Some Swahili listeners would like to hear from you, please. Kidogo Kiswahili.
Haya, nasema kilichotuleta hapa sio yale mambo ambayo tumeona kwa mitandao na kwa media mengine ambayo yanasemekana tunafanya hapa. Tuko hapa kwa shughuli za kawaida za kamati yetu ya budget ya Bunge la Kitaifa, na ni kufuatilia mpangilio wa kazi yetu ambao tulipanga mwanzoni wa mwaka. Tukapanga ya kuwa kunayo report ambayo ilisema ya 2017 ya open budget, ilisema ya kuwa Kenya ni baadhi ya nchi ambazo tunafanya kazi mzuri sana ya kuangalia bajeti ya mwaka, hasa kwa mambo ya mwanzo wa bajeti, lakini tuko wazembe kidogo ama tunazembea kidogo ikija ni kufuatilia vile bajeti ya kitaifa inavyofanya kazi, kama kufuatilia utendakazi wa wizara, ministries na departments za serikali. Kwa hivyo tukafanya maksudi ya kuwa kuanzia mwaka huu tutatengeneza framework kupitia kwa ofisi ya budget ya bunge na kwa ushirikiano na National Treasury na Ministry ya Planning, framework ambayo itatusaidia kama bunge na kusaidia Wakenya kufuatilia jinsi ambavyo fedha za umma zinatumika mwakani, sio kungoja mpaka hadi baada ya mwisho wa mwaka ndio tunaanza kuulizana maswali, fedha zilipotea wapi, zilitumika namna gani. Na huo ndio mjadala ambao tunaona kazi ambayo tunafanya hapa, na tulitarajia ya kuwa tutakuwa hapa wakati bunge litakapoenda likizo hii ndefu. Kwa hivyo ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya bungeni Nairobi, na tukapanga ya kuwa tukienda likizo tutakuwa na nafasi nzuri ya kukaa na kujadilia haya mambo kwa undani. Hey.
Maybe mheshimiwa, maybe umesema mmekuwa hapa, maybe for how long will you be here, and maybe what are some of the issues which have come up in that meeting? Maybe
Mkutano wetu ni wa siku mbili, leo na kesho.
some of the issues which have come up maybe.
Mambo ambayo tunajadilia ni kama vile nimetaja ya kuwa tukishapanga bajeti la mwaka, kama sasa hivi kuota ya kwanza, miezi tatu ya kwanza ya mwaka huu inaenda kupita mwisho wa mwezi huu. Tuangalie, tuulizane mambo gani yameweza kufanyika ambayo tulitarajia atafanyika kwa bajeti. Kwa hivyo baadhi ya mambo tutakayoangalia ni hayo. Tukiendelea na mwaka, ni mambo gani ambayo tutaweza kulisaidia bunge la kitaifa na hasa wa Kenya kupata ujumbe ama information ambayo Inagusia maisha yao na fedha zao, sababu fedha ambazo serikali yatumia ni fedha za Wakenya, na tunataka tuwe na shughuli ambayo implementation ama utendakazi wa bajeti ni mambo ambayo ni open, ni mambo ya uwazi. Wakenya wanaweza kuelewa na kujua fedha ngapi zimepatikana kwa serikali, zimetumiwa wapi na zimetumiwa na njia gani.
Kuna hili jambo tata kabisa ya mafuta. Hamuchunguzi mambo kama haya? Wakenya wanalalamika kweli, hii 16%.
Nimesema mambo ya VAT ya mafuta, Bunge la Kitaifa lilifanya uamuzi wake kupitia mswada ambao ulikuwa bunge wa Finance Bill na amendment ambayo ililetwa na Mheshimiwa Junet Mohamed, na uamuzi ukafanyiwa. Kwa hivyo hatuwezi rudi nyuma kwa uamuzi ambao bunge lishafanya uamuzi. Jambo lililobaki sasa ni karani mkuu wa bunge aweze kumaliza na ule mswada na aweze kupitisha kwa rais, na rais atafanya uamuzi wake kwa mujibu wa sheria.
Hii shida mkuona mpaka muje kwa amendment kabla mjaenda.
Sorry?
Hii shida mkuona mpaka mkafanya amendment. Hii shida 16%.
Shida gani?
Hii ya VAT mpaka mkafanya amendment.
Sikuelewi.
Nasema hii shida ambayo iko mpaka mtafuta amendment. Hamkuona hii shida?
Unajua bunge wakati lilifanya uamuzi ni sababu wabunge kwa in their own wisdom waliona kuwa panaweza kuwa na shida na ndio wakafanya ule uamuzi. Nakumbuka bunge watu hujadiliana na wanafanya uamuzi, kwa hivyo ni jambo ambalo waliona na wakafanya uamuzi, na ndio nimesema yale mengine tumwachie karani mkuu wa bunge awasilishe ile bill kwa rais na rais atafanya uamuzi wake.
Mheshimiwa, are we in a crisis and maybe are there possibilities of budget cuts?
I am not aware of any crisis at the moment, and whether there will be budget cuts or not, that again is a decision that will be made by the relevant people. It is not Parliament and it is not the budget committee that does budget cuts. It would be the National Treasury if they found it necessary to do that. The National Treasury at the appropriate time would inform the committee and would make a decision at that point.
Thank you, sir.
Kwisha.
Asante. Asante.
Kwisha maneno.
Madam, unataka kuongea kitu? Hey, we, lete mic.
Yale jambo yanaendelea pale.
Na mtazamaji, bila shaka ni wanakamati wa kamati ya fedha na masuala ya bajeti katika bunge la kitaifa wakiwa huko Mombasa wakizungumzia yale ambayo wanasema ni moja kati ya majukumu yao kama kamati na sio kile ambacho kimekuwa kikiandikwa kwenye magazeti na kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, hii ni NTV Sasa, jukwaa lako wewe mtazamaji kuweza kuzungumzia masuala yanayokugusa wewe moja kwa moja. Leo tunazungumzia gharama ya maisha na tumekuuliza katika swali letu la siku, nini haswa kifanyike ili kupunguza gharama ya maisha? Kufanywe nini ili kupunguza gharama ya maisha? Unazungumza nasi kupitia nambari zetu za simu baadaye kidogo, lakini kwa sasa unatuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001 kwenye Twitter, @DoreenMajala, hashtag yetu ni NTV. Sasa tunapumzika kidogo, tukirudi tutakuwa na mengi zaidi kwenye mjadala huo, usiende mbali. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tunaendelea na mjadala wetu katika NTV. Sasa tunakuuliza tu kwa mtazamo wako, nadhani nini kifanywe ili kupunguza gharama ya maisha? Wengi wamesema kwamba mzigo wa maisha umekuwa ni mzito sana, na Doreen Majala amekuwa akifuatilia mjadala huu katika mitandao yetu ya kijamii. Doreen, Wakenya wanazungumziaje swala hilo?
Naam, bila shaka Salim, basi kuweza tu kusoma maoni ya Wakenya. Kunaye hapa anaitwa Abdalla Mdambo anasema ili ufisadi uishi au uishe Kenya, ndio gharama ya maisha kwa walalahoi. Nadhani anamaanisha ili gharama ya maisha ipungue basi ufisadi uweze kuisha. Ni maoni tu hapo ya Mdambo. Na mwingine anaitwa Bob Owino anasema Boni Khalwale amesema ukweli. Na mwingine hapa bado Boni anasema bei ya petroli iende chini ili lita iwe shilingi 80, to enjoy maisha sisi maskini. Anasema yuko Kisumu. Weza kutuma maoni yako at NTV Sasa, at Doreen Majala, at Salim Swale 001. Kwako Salim.
Asante sana. Vile vile unaweza kuzungumza na wageni wangu hapa moja kwa moja, ikiwa una swali kwao, ikiwa una maoni kwao, zungumza na Senator Ledama Olekina @Ledama, zungumza na Joy Mdivo @JoyMdivo, na vile vile zungumza na Mheshimiwa Boni Khalwale hapa @KBoniMtetezi, na watakuwa wanazungumza nawe moja kwa moja. Mheshimiwa Boni Khalwale, kwa mtazamo wako, na umekuwa ni mwanasiasa wa muda mrefu katika siasa za Kenya, nadhani hiki ni kipindi ambacho mzigo wa maisha umewalemea Wakenya zaidi katika historia yetu. Pengine kuna vipindi vingine huko nyuma watu waliwahi kujikuta katika hali kama hii, lakini katika historia hivi karibuni, hii ni mara ya kwanza Wakenya wanalia, wanasema punda amechoka. Nini kinafanyika? Nini kinaendelea?
Tegemeo ya wananchi wakati huu ni wale waheshimiwa wenye waliwapigia kura, na kwa masikitiko makubwa sana umemwona hapa sasa hivi mjumbe Ichung'wah ambaye yeye ndio mwenyekiti wa chopo ambalo linahusika na kutatua hili jambo, na ametuambia katika maoni yake hakuna crisis. Sasa Wakenya tukiendelea kuongoza na waheshimiwa wenye fikra kama hao, ndio hii shida itaendelea kabisa. There is a crisis. Hata saa hii ukitembea town saa hii parking iko, hakuna magari. Ukitembea town Uhuru Highway, Mombasa Road, nimekuwa nikitoka airport, hakuna traffic kwa sababu watu wameshindwa kununua mafuta. Na as if it's not enough, hata kuna petrol stations zingine hawauzi mafuta, kwa maana wanangojelea waone Uhuru huenda akaangusha, nikiuza na nilinunua kwa hii bei nitapoteza pesa yangu. Kwa hivyo crisis iko. Suluhu ni hivi, katika maoni yangu, tuna ile yenye tunaweza fanya kwa dharura na ile ambayo lazima tufanye tukifikiria mbele. Kwa dharura, rais aje akubaliane na bunge kwamba hizi sheria za ambazo zimeleta nyongeza ya VAT wafutilie mbali kwa wakati huu, lakini that is not enough, it is just postponing a problem. Baada ya kufanya namna hivyo, rais aende kwa IMF na World Bank akitumia viongozi wake katika National Treasury wafanye renegotiation ya loan so that zile loans zenye tumepewa muda ya kulipwa uwe mkubwa kuliko ile yenye walikubaliana. Alafu arudi nyumbani akae na baraza lake la mawaziri. Hii VAT ya 16% iko juu sana. Mimi kama ningekuwa rais ningepunguza hiyo 16% iwe 10%. Nikiwa na VAT ya 10% ninaweza kufanya application ya 10% across the board. Ukifanya application ya 10% across the board, it is more bearable than ukiapply hiyo 16%.
Unaposema across the board unamaanisha nini?
And across the board it means, unajua kuna vitu ambavyo haustahili kulipa VAT na vingine unalipa. Ile yenye tunapeana protection ni ile tunaogopa vitu kama mafuta, kwa sababu ukiweka VAT kwa mafuta ina affect sekta zote za maisha. Sasa kama VAT iko chini, unaweza kuruhusu iwe applicable kwa most of the things. Hiyo ndio ninasema across the board. Now, isitoshe, rais mwenye atakuja baada ya Uhuru ako na shida kubwa sana. Anaweza maliza miaka 5 akilipa tu madeni. It's very serious. So tufanye renegotiation ili serikali ambayo itakuja after President Uhuru wawe na uhuru ya kwenda kuchukua mikopo kama wanataka. Lakini Kenya ya kesho, Kenya ambayo iko katika mawazo yangu, sio ya president mwenye anaenda kuomba mikopo. Mimi nikiwa rais wa Kenya, nikienda USA for example, vile president amekuwa na Trump, nitaitisha mkutano ambao utaandaliwa na serikali ya United States ya kuleta watu ambao wako tayari kufanya investment Kenya hii. Alafu nitawaambia nyinyi jamaa, ninataka kujenga dual carriage kutoka Mombasa mpaka Nairobi.
This is a business opportunity. Badala ya kuomba serikali ya Amerika pesa ya kujenga hiyo barabara kutoka Mombasa, nitaambia hawa wawekezaji kwamba come and invest in this super highway, na tuingie kitu ambayo inaitwa PPP, Private Public Partnership. Watajenga, wata operate, and after some years wata transfer at no cost to mwananchi, so that mwenyewe anajijengea, ana operate, alafu ana transfer baadaye. Wakati ana transfer ni kwa sababu amepata pesa yake. That is the solution.
Mheshimiwa Senator,
Mambo ya loans tuache.
Mheshimiwa Khalwale anazungumzia swala zima la ukopaji wa madeni. Kuna wasiwasi kwamba Kenya imekopa kupindukia hata kiasi cha uwezo wake wa kulipa. Unahisi hivyo labda?
Ya kwanza kabisa ni kusema sisi wa Kenya wenyewe ndio tumejiletea hii shida. Sisi ndio tuliingia kule tukasema tano tena. Na tuliposema tano tena, tano tena, tuliambiwa kuna Big Four agenda. Tulipoambiwa Big Four agenda, je, mlikuwa mnafikiria pesa itatoka mbinguni itengeneze hiyo Big Four agenda? Lazima rais pia yeye alipishe nini ushuru. Hii maneno ya 16% ndio watahitaji pesa ya kufanya hiyo Big Four agenda, kuhakikisha kwamba manyumba zimejengwa kwa bei nafuu, kuhakikisha ya kwamba hospitali ama health.
Kwa hiyo wewe huoni makosa yoyote mheshimiwa?
No, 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 ngoja nikwambie, ile shida tuko naye sisi wenyewe ndio tumejiletea hii shida, na sasa ni tujiulize, were we ready for it? Na ile shida ambayo tuko naye ambaye sikubaliani na mwenzangu, ya kwanza tuende tukafanya hiyo ambayo wanaitanga restructuring of the loans, hiyo ni kuendelea kuwa burden, kupatia watu wale, kila mtu mwenye anazaliwa sasa Kenya, ule mtoto anazaliwa hivi ako na deni ya karibu ya 100,000 kwa Chinese, kwa IMF na World Bank. Yangu ni kusema tuachane na hiyo madeni kabisa. Let us realign our existing resources. Hapa hivi tuko na resources nyingi tu, lakini hatuziangalii. Mara kwa mara tunakwenda tunaleta vitu kutoka nje, na Watanzania wanakuja wananunua vitu zetu. Hiyo ni kitu ambaye lazima tuache. Sasa kama watu wanataka rais atimize hiyo Big Four agenda, lazima pia wasikie uchungu wa kwamba inalipishwa. Ya pili, tuangalie hii maneno ya kuhusu hii VAT, 16% VAT. Hii ni sheria ambayo iliwekwa. Hii sheria ambayo ilikuwako, ambaye kina Boni Khalwale ndio aliweka, walipoweka wakaipostpone 3 years, wakarudi wakaipostpone another 2 years for implementation of the 16% VAT. So katika ile finance bill wali introduce VAT Act. So ile ambayo tunatakiwa tufanye ni wanasheria wako katika National Assembly, si wa amend Finance Act. Kama ni ku amend Finance Act, watoe kabisa hiyo 16% nini, watoe kabisa hiyo VAT Act on petroleum product. Ya pili ni
Na kabla hujasema tu nukta ya pili, nimkumbushe tu mtazamaji kwamba laini zetu za simu sasa ziko wazi. Unaweza kutupigia simu moja kwa moja ukazungumza na jopo zima la NTV Sasa, uliza maswali yako, toa maoni yako na hata ukosoaji wako, tunakukaribisha.
Ya pili ni kuangalia katika hizi serikali za ugatuzi. Tuko na nafasi nyingi sana ya kuweza kuchukua hiyo pesa, kuweza kurokota pesa. Lazima tuangalie. Lakini hawa magavana ambayo wamewekwa katika hii maserikali, wengi wao ni wakora tu, wanaiba tu, kuiba kila siku. Wewe unaweza niambia kwamba gavana amechaguliwa tu juzi tu, mgeni tu amechaguliwa juzi tu, ashanunua shamba karibu eka 100, analipa milioni 2 kwa eka.
Kwa hiyo unahisi kwamba ufisadi pia umechangia?
Huyu ni mwizi tu. So ufisadi, mimi nilimwambia rais afanye hivi, aachane naye maneno ya Big Four agenda.
Ndio.
Hakuna kitu mbaya mtu akiamuka aseme leo nimebadilisha maoni yangu, aseme mimi niwachane na maneno ya Big Four agenda, wacha niingie vitu ngapi? Mbili. Ya kwanza ni corruption, nihakikisha kwamba nimetuma ile hela zote ambayo ziko Swiss, zile ambazo ziko huko sijui Marekani, zile ziko kila mahali, zichukuliwe na ziende zilipe ile madeni ambayo tumechukua. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, wale ambao wanapatikana hapa na ufisadi wafuatiliwe na hela zao zote, hiyo pesa yao zote ambao wamepata kuhusu kupitia njia ya ufisadi iuzwe, na hiyo pesa ichukuliwe kufanya nini? Kulipa madeni.
Kwanza, kwa hiyo kimsingi kama itakuwa nakuelewa vizuri Senator, ni kwamba hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunalipa mzigo wa madeni tulionao.
Tuachane, tulipe mzigo. Tukishalipa mzigo, tuangalie sasa hii maneni serikali za ugatuzi. Je, tutapata pesa namna gani? Kuna kodi zile tu nyingi tu ambazo hazichukuliwi. Basi twende tuchukue hizo kodi zile ambaye watu wanafanya ukora ukora tu hivi hawalipi, twende tuchukue hiyo kodi tuweze kuongeza kwa nini katika ile National Reserve. Ya tatu ambaye ni kitu ambaye ni ya muhimu sana, Hii kazi ambayo tumefanywa tuwe maskini na ni watu matajiri, na hii IMF na Wachina, okay, na hii maserikali zote. Uliona tu juzi, uliona nani
Theresa May.
huyu Theresa May alikuja hapa kukimbia, anatafuta soko ya vitu zao. Nakubaliana na Khalwale, twende tutafute soko ya vitu zetu, tuambie hawa watu wakuje, inaitwa direct foreign investment, tujaribu kuincrease hiyo.
Yes.
Ya pili, mimi nimeishi Marekani miaka karibu 20 na kulikuwa na barabara aina ngapi? Mbili. Barabara moja inaitwa toll road, ile ambayo ikipita nalipa.
Exactly.
Okay, hiyo kitu inaitwa Build, Operate, Transfer, BOT.
And transfer.
Wache wakuje, kama ni hata kwanza hii bypass ambayo inaenda, wache iweko hiyo toll ilipe, ndio ilipe hiyo kazi imefanywa. Lakini hii kazi ya kuwa tunakaa hapa hivi, tutakuja kuanza kukalio vichwa na hawa ma Chinese hawa. Unaona?
Joy,
So tuachane na hii maneno ya kukopa, achana naye kabisa.
I agree with you.
Joy. Ndio, kauli yako.
Alafu ngoja kidogo.
Wacha Joy tumpe nafasi na Joy kidogo.
Imekuwa tamu.
Joy.
Wajua hawa maseneta wamezungumza maneno ya busara kabisa, na naomba kwamba Mkenya yeyote awaye yule atawasikiza. Manake ukiangalia hata katika kukusanya ushuru, wale watu ambao wanalipa ushuru ni takriban hawajafika milioni 4, tukisema sana, wale ambao wanatolewa ushuru kila mwezi, lakini Wakenya tuko takriban milioni 40. Ina maana kuna Wakenya wengi ambao hawalipi ushuru. Kwa hivyo njia ya kutafuta ushuru ni kuweka ushuru kwa mkate, kuweka kwa mafuta, kutafuta hao wengine ambao hawalipi ushuru, tutawashikia wapi? Shida ni kwamba wale ambao tayari washalipa unawapiga ushuru tena, manake wamelipa ushuru katika mishahara na unawafuata na katika kutumia pesa. Katika uchumi, kama mwananchi hana fedha za kutumia, ina maana kwamba pesa haitembei katika uchumi, na hiyo ndio inafanya pia uchumi inaendelea kuzorora. Manake watu ambao ni economists wanatuambia kama hakuna consumption, basi hakuna fedha. Basi hata hiyo pesa unatafuta kukusanya ndio lipe hayo madeni hutapata. Manake kama umeweka ushuru kwa mafuta na mimi nimeamua basi sitatumia gari langu na acha siweki mafuta kwa gari langu, utatoa ushuru wapi? Kwa hivyo ina maana lazima tutatafuta mbinu ya kuongeza wale watu ambao tunaingiza katika tax bracket. Halafu pia jambo lingine, hilo shimo ambalo linaenda, tunaambiwa kwamba takriban bilioni 600 saa hii imepotea katika ufujaji wa pesa za umma, katika corruption. Tutafute ni mbinu gani ambavyo tutaweza kuziba hiyo shimo. Manake hapa tunatafuta 70 billion kwa kutoza ushuru, lakini tuko na 600 billion wanaume wamefuja. Tafadhali watu watafutwe, okay, na pia wanawake ndani, tufanye equal opportunity.
Kidogo tu. Iguru yuko.
Tutafute mbinu ambavyo hiyo mali itaregeshwa Kenya. Hilo ni jambo la serikali lazima itachukulia. Lakini pia lingine lazima tutachukulia ni kwamba hata tukisema rais atakubaliana na wabunge na apostpone, ina maana pia katika macho ya worldview tutakuwa na shida. Maanake kama umetia saini ukasema nitachukua hizi fedha zenu na nitatoza ushuru huu, alafu kila mara hapana sitozi, hapana sitozi. Tuangalie hata CRB, ukichukua loan ya mtu alafu ufanye ujanja ujanja kwa kulipa, inashusha ari yako. Next time tutahitaji loan ya tuseme sasa tuna sababu mwafaka ya kutafuta loan. Mtaambiwa nyinyi wa Kenya mlipewa hii loan na nyinyi hamtekelezi vile ambavyo mmesema. Kwa hivyo aidha tunawapatia na interest mbaya au hatuwapi.
Na tuwasikie watazamaji nao ndio.
Kwa hivyo itatuharibia jina pia.
Moja tu.
Kuna mtazamaji yuko kwenye line ya simu.
No, ngoja kidogo. Kitu kimoja
Ndio.
Swale tuongezee tu kidogo tu kidogo ndio aanze kupiga.
ambaye dadangu amezungumzia ambaye ni ya maana sana.
Tuongezee tu.
Ndio.
Kitu ambaye amezungumzia ni ya maana sana. Rais alikuja kwa wananchi akamwambia mnichague. Mkishanichagua nitawafanyia A, B, C, D. Akaenda kule nje kwa international community akasema munipe pesa nifanyia wananchi hizi na nitalipa na hii pesa ambayo nitacharge nini kwa hiyo VAT. Sasa je, rais akijaribu tena kupostpone itakuwa vipi? Ni kitu ambaye lazima Wakenya waelewe, kwa sababu wakati huu sasa ile tunarudi wakati ile ya Bretton Woods, wakati wa SAP, Structural Adjustment Policies.
Na lazima we have to, choices have consequences.
Kwa hiyo unaamini kwamba maamuzi yaliyofanywa na viongozi ndio yanatuumiza?
So maamuzi ambaye ilifanywa na serikali na pia wananchi, okay?
Na maamuzi hayo yalifanywa kwa maslahi ya Mkenya ama ilikuwa ni kwa maslahi ya mtu binafsi? Kwa mtazamo wako labda.
Unajua, ukijaribu kusema ni kwa maslahi ya Wakenya na venye unajua ukiwa katika ile competition ile, lazima uangalie ni nini ambaye ita, what do you call it? It will attract. What is the word in Swahili?
Ndio, itavutia.
Ile ambaye itavutia watu kwa wingi.
Itawavutia.
Watu walikuwa wanapenda hiyo Big Four agenda. Wakaenda wakasema tano tu, tano tu. Sasa hiyo tano tu ndio inawaumiza. Kwa sababu hii kitu ya postponement, postponement, hata sasa dadangu venye amesema hii kazi ya postponement, kama rais atakuja na aseme basi tuko na miaka 2 tutapostpone hiyo VAT, lazima katika hii miaka 2 Wakenya wajulishwe ya kwamba after 2 years kuna hiyo VAT.
Kutakuwa na matatizo. Tunakwenda huko. Asante. Wacha nimsikize Ocheng kutoka Satellite. Ocheng, karibu sana. Habari ya adhuhuri.
Salama sana.
Habari ya upande ulioko.
Mahali yenye niliyoko saa hii iko sawa.
Karibu sana.
Bali tu ningependa tu nichangie hii nini.
Mjadala wa leo, karibu, endelea.
Okay, kwanza ningependa niombe senator wa Narok, tafadhali kama inawezekana wapeleke mjadala kwenye bunge la Senate,
Ndio. Endelea.
ili unaona saa hii shida yenye tuko nayo, unaona wanajua wenye wako na, yani they know those people that are corrupt. As in unaona mbunge juzi ndio tulitoka kwa uchaguzi na tukamchagua mbunge, na dakika kidogo unaona mbunge ana build storage, ana build ghorofa kubwa, ako na magari.
Kwa hiyo ungependa nini kifanyike haswa?
Okay, sasa kenye ningependa wapeleke nini ili mtumishi wa serikali asifanye biashara ingine nje. Mtu akitaka kufanya biashara ya nje asisimame kwenye uongozi, asiende kwenye elective post. Ya hiyo kidogo itapunguza,
Aha.
manake tena unaona asua, unaona maofisa wa polisi, unaona how comes mtu ni traffic police officer naye ana own, ako na magari matatu kwenye barabara, na hizo matatu ndio zina cost.
Shukran sana. Itakuwa bila shaka tumekuelewa vizuri sana. Bwana Ocheng anazungumzia swala zima la conflict of interest. Bwana, ukiwa unafanya kazi katika ndani ya serikali, usijiingize katika kazi ambayo itagongana na maslahi yako ya kikazi.
Yeah. Hiyo ni kweli kabisa, na kwa sababu wapigaji kura ni vijana siku hizi, pengine hawana historia ya hili jambo. Hili jambo liliharibiwa in 1974 or thereabout, wakati President Kenyatta mzee alipotengeneza kitu ambayo aliita Ndegwa Commission. Hiyo commission ndio ilipitisha kwamba civil servants wako uhuru kufanya biashara na serikali. The moment permanent secretaries, accountants, procurement officers and all of them walipewa nafasi ya kisheria ya kufanya biashara na serikali, competing for goods and services, hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa mega corruption yenye imekula nchi hii for over 30 years. So hiyo maoni ya Dennis ni ya muhimu sana. Viongozi ambao watachukua nchi after Jubilee lazima wafikirie sana, tuwanyime wafanyikazi wa serikali, civil servants, nafasi ya kufanya biashara na serikali. Na ili nipatie wenzangu wazungumzie ile jambo, naomba nijitetee kidogo. Mwenzangu ananiharibia CV, sio kwa ubaya, kwamba hii sheria mbaya sisi ndio tulipitisha.
Ndio.
Mimi sijawahi katika maisha yangu ya kuwa mwanasiasa for 20 years, sijawahi saliti maskini. Kuna kitu ambayo inaitwa, wakati tunatengeneza budget, inaitwa budget policy statement. Mheshimiwa ambaye hajasoma hiyo kitu, hata awe profesa, awe mjinga, hawezi participate kwa debate ya budget. Sasa waheshimiwa wetu, kwa sababu ya uzembe na haraka ya kutafuta pesa, hawasomi budget policy statement yenye inawaambia hawa kwamba mimi Uhuru kupitia oda zangu zenye nimepatia PS, sio PS, CS wangu Rotich, nimemwambia kwamba VAT itaongezwa. Nimemwambia kwamba ili to collect funds lazima tukusanye pesa kupitia kwa increment of VAT na ama hiyo wanapitisha kitu ambayo hawajasoma.
Kwa hiyo wao wanapopitisha wanapitisha tu kwa
Hawajasoma. Ni kweli kabisa.
Sasa nilikuwa naomba kusema kwamba wakati hii kitu imeletwa 2013.
Na correct.
2013 mimi nilikuwa senator, na kama Wakenya hamjui, Senate haina kazi. Kazi yake ni kidogo sana kulingana na county government, lakini nyumba ya parliament ambayo iko na kazi kubwa kabisa ni National Assembly. Wenye walifanya hao wanajijua, sio sisi. Tafadhali uniwaje mimi ni enjoy kama mtetezi wa wanyonge.
Sawa sawa.
Wacha nimweleze.
Nenda.
No, lakini hayo sikubaliani.
Najua umepewa kazi, ndio. Ndio. Wacha tumsikize Mbugua kwa sababu ndio simu ya mwisho utachukua.
No, wacha nijibu huyu kwanza. Sikubaliani naye kwa sababu yeye alikuwa katika hiyo yote. Yeye angesimama katika ile finance bill. Kama yeye mwenyewe ni kweli alipokuwa seneta, yeye si mwenyewe alivote. Lakini angeanza kupiga kelele hapo hapo. Kwa sababu sisi kwa sasa tunapiga kelele. Mimi niko katika kamati tatu. Moja ni Public Account and Investment Committee ambayo tunapiga kelele, na ndio paswa tumesema tutaanza kuwafuata hawa magavana kwa sasa. Hatuangalii tu ile postmortem report ile tulikuwa tunaangalia, tutaanza kuwa innovative ndio tuweze kuhakikisha pia yeye Boni ambaye ni mtetezi wa wanyonge alianguka mtihani wakati huo kwa sababu angepiga kelele.
Shukrani.
Yeye mwenyewe hakufanya hivyo.
Mbugua yuko kwenye line ya simu. Mbugua kutoka Nakuru, karibu.
Halo.
Habari gani?
Nzuri sana.
Karibu sana kwenye NTV Sasa.
Sasa nimeshukuru.
Mchango wako?
Mimi nilikuwa nachangia hivi. Nataka tuondoe corruption. Unaona kama tungekuwa tukipiga kura kutokana kama sio ukabila, hii mambo yote hatungekuwa tukiwa na gharama ya maisha. Lakini kama kwa saa hizi gharama ya maisha iliongezeka. Raila Odinga yeye mwenyewe alisema, alikuwa ameambia watu kitambo gharama ya maisha itaongezeka. Lakini katika ujinga wa Kenya tumekuja kuona sasa tunakuja tunaambiwa tano tena gharama ya maisha inaongezeka. Na tulikuwa kama Raila Odinga mwenyewe alikuwa amesema mara ya
Kwa hiyo kimsingi unaona kwamba suluhu ni kuhakikisha kwamba tunapigana ufisadi.
tunapigana ufisadi na tunachagua viongozi ambao tuwe tukisikiza maoni ya watu kabla tupige kura kuliko.
Shukran sana, nafikiri tumepata mtazamo wako. Asante sana. Je, kwa kumalizia malizia tu maana muda wetu unakwenda sana.
Kuna jambo ambalo limesemekana hapa kwamba pengine wanasheria wanaweza kupitisha mswada wa kusema kwamba wafanyikazi wa serikali wasifanye biashara na serikali. Kwangu mimi naona hapo kutakuwa na shida, manake atakayepitisha hiyo sheria ni nani? Nao wanasiasa wenyewe pia ndo wanafanya pia wanafanya biashara na serikali yenyewe. Ina maana pia si wafanyikazi, si civil servants peke yake, pia wanasiasa. Kunafaa kuwe na mikakati ambayo itafanya kama wewe ni mbunge, wewe ni mjumbe, wewe tayari uko Senate, tafadhali makampuni yako pia asifanye, maanake hapo ndio unapata kunaingia corruption. La pili ni lazima pia, kwangu mimi naona rais ana tatizo. Na tatizo lake pia ni kwa wale ambao wanampa ushauri katika treasury. Pengine ni wakati mwafaka wa kuangalia ni akina nani wanafanya kazi pale, kutafuta watu ambao watampatia wasia mwingine. Maana tumeona vile amefanya amebadilisha pale kwa DCI, kwa DPP, tumeona kumekuwa na mabadiliko kwa Attorney General, tumeona kuna mabadiliko kwa kupigana na ufisadi. Kwa sababu sasa tuko na watu ambao wanafanya kazi kwa mtindo moja na wako na lengo moja. Pengine pia katika bajeti na pia katika treasury ni wakati wa kuangalia, pengine afanye mabadiliko, atafute washauri wengine, maanake hawa ambao wanao sasa wamemwangusha kiasi.
Unaona kama wanampotosha.
Na mali tumefika kama Kenya hatuna ile luxury ya kusema kwamba tuna rasilimali nyingi hata tukiwa na shida kidogo
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba pengine rasilimali zile ambazo tuko nazo kama taifa tunazitumia barabara. Senator, dakika moja kwa kumalizia.
Naam.
Kwa kumamia siwezi malizia kama sijazungumza maneno ya ile vitu ambayo inafanyika Kenya hii.
Ndio.
Kwa sababu ile shida ambayo tuko naye Narok County kwa sasa kuhusu msitu wa Mau, tusipozingatia mazingira yetu katika Kenya hii, tupande miti, hakuna venye tutaweza kusema tunaweza kupigana na hii hali ya maisha kuwa ngumu. Juzi Wakenya lazima wajue kwamba mimi mwenyewe nilitumia fedha zangu Na za marafiki zangu wachache, na nikanunua mbegu zaidi ya milioni 20 na tukaenda tukapanda katika msitu wa Mau, na serikali haikufanya kitu. Serikali iliniuzia miti kutoka Kefri, na ninashukuru wale ambao wako Kefri. Tukazunguka huko tukapanda miti zaidi ya 20,000, milioni 20 na ndege. Lakini tulipomaliza kupanda hiyo, unaona vita zingine inatokea kwa sababu kuna wale watu ambao hawataki kutoka katika msitu wa Mau. Na hii ni kitu ambaye ningeomba serikali kabisa, wale watu ambayo walitolewa wachache, ni vibaya sana ukitoa watu wachache na unawacha wengine huko nyuma, kwa sababu hiyo vita itaendelea kutokea hapo hivyo. Kama maisha ni ngumu, ni ngumu kwa wote.
Kila mtu.
Si maisha iwe ngumu kwa watu wachache na wengine hawaachwe.
Na kwa wengine inakaa sio ngumu.
So ile ningeomba, kwa sababu hii mashida yote, hata Boni Khalwale najua angependa kuzungumzia maneno ya sukari. Hii maneno ya sukari, maneno ya msitu, ya mazingira ni kitu ambayo inatusumbua sana. So lazima, na inamuumiza mwananchi wa kawaida.
Na inamgusa mwananchi wa kawaida bila shaka inamgusa.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa sasa, kuna mahali ile pandili, ukienda pandili ya Nakuru, mahali ambayo Mau Forest inaenda pandili ya Nakuru pia, watu wametolewa kule. Hakuna vita imetokea huko. Alafu wanatokea huko wanakuja huko kuja na hiyo vita yote ya Narok ilitokea mtu mmoja.
Kwa hiyo mheshimiwa, kimsingi ni kwamba kama ni sheria inatumika, itumike kwa kila mtu, kusiwe na watu fulani wanatekeleza na watu wengine hawatekelezi.
Itumike kwa kila mtu. Hii kwa sababu hiyo ndio na ya kumalizia ni kwamba ni kweli hizi misitu zote ambaye tuko naye Kenya hii, tukiweza mimi wakati ile nitakuwa rais na Mungu akinijalia nitakuwa rais.
Shukran, shukran.
Wacha hii miaka 10 wa jamaa rukaruke hapa juu, after hiyo
Au namna hiyo.
Inshallah, inshallah.
mimi nitachukua Mungu akijalia.
Tutakwenda katika mjadala huo. Boni, nimalizie.
Inshallah.
Ndio, nimalizie manake tumalizie dakika
Wakati hiyo tutahakikisha kwamba kuna siku moja ile ambayo watu watapanda miti kila siku.
Asante sana.
moja. Ndio.
Katika maoni yangu, ikiwa serikali ya Jubilee kwa wakati huu hawawezi tatua shida ya 16% VAT, ongezeko kwa mafuta, ikiwa hawawezi tatua mambo ya runaway corruption, wakubali kwamba wameshindwa. Tusitafute pesa ya mkopo, tutafute pesa ya watu kurudi kwa kura, tupate new leadership yenye inaweza kutusaidia kuanzia MCAs all the way up to the top.
Shukran.
Hii kitu sio mchezo.
Asante sana. Doreen, najua una mengi zaidi kutoka kwa watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia mazungumzo haya kwenye mtandao. Pengine mawili matatu kabla hatujakamilisha kabisa.
Naam, shukran sana mwenzangu Salim. Labda nisome tu maoni kupitia simu yangu. Kunaye hapa anaitwa Mahad Abdi anasema wakati wa kampeni ya mwaka 2017 tulimwona rais akifanya harambee ya kampeni ili wachangiwe bilioni. Kwa sasa wako wapi hao mabwanyenye wachangiwe pesa ili walipe hawa wa Chinese? Na mwingine hapa ana maoni ya kushangaza, labda ningependa tu muangazie kidogo tu. Serikali itafute mbinu ya kupunguza idadi ya watu nchini. Wakenya wanazaana sana jamani.
Acha hiyo. Unataka nani auawe?
Hiyo ni upuzi hiyo.
Upuzi.
Shukrani sana.